Moja. Baada ya kuzungumza hayo machache, twende sasa kwenye michezo yetu ya ufunguzi ya raundi ya kwanza. Itakuwa ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ya saa 10 tarehe 15 mwezi wa 8 2023 itakuwa baina ya Ihefu na Geita Gold. Lakini mechi nyingine ambayo itachezwa saa 12:30 itakuwa ya Namungo na JKT Tanzania, itafuatiwa na mechi ya Dodoma Jiji na Coastal Union ambayo itachezwa saa 3 kamili usiku. Mechi za tarehe 16 itakuwa ni Mashujaa na Kagera Sugar, itachezwa saa 10 and then itafuatiwa na mechi ya Azam na Kitayosce ambayo itachezwa saa 1 kamili pale katika uwanja wa Chamazi Complex. Mechi za tarehe 17 ambazo zitakuwa za ufunguzi itakuwa ni mechi ya Mtibwa Sugar na Simba ambayo itachezwa katika uwanja wa Manungu saa 10 kamili. Itafuatiwa na mechi ya tarehe 22 baina ya Singida na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Mechi ambayo itakuwa inatufungia raundi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 23 baina ya Yanga na KMC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Big match, Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby. Mechi ya Kariakoo Derby itachezwa kwenye raundi ya 8. Itachezwa kwenye raundi ya 8 ambayo itakuwa ni Novemba 5 baina ya Simba na Yanga saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama nilivyosema, ligi yetu kama kila kitu kitaenda sawa itamalizika tarehe 29 mwezi wa 5 2024, kwa maana mzunguko wa 30, ambapo pazia letu litafungwa na mchezo baina ya Simba na JKT, Coastal na KMC, Mashujaa na Dodoma, Ihefu na Mtibwa, Yanga na Tanzania Prison, Namungo na Kitayosce, Geita Gold na Azam, Singida na Kagera Sugar. Bahati nzuri michezo ya round 30 waga yote inachezwa muda mmoja siku moja, ambayo kwa mujibu wa ratiba yetu itakuwa ni siku ya Jumatano. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba kuwasilisha, na baada ya press hii basi watu wa kitengo cha habari cha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania wataweza sasa kushare ratiba kamili ya mechi ya kwanza mpaka ya 30 kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari, ili muweze kutusaidia kuweza kuisambaza kwa Watanzania hususani wa mikoani na hata wale ambao wanaoishi Dar es Salaam. Baada ya kuzungumza hayo, basi niwashukuru sana kwa uwepo wenu na nipende kuwapongeza kwa kujitoa kwenu. Mmekuwa ni wadau muhimu sana kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Mmekuwa mkitusemea habari zetu, mkizifikisha kule ambapo sisi wenyewe isingekuwa rahisi kuweza kuzifikisha. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Mungu azidi kuwaongezea hiyo nguvu ya kuweza kufanya kile ambacho mnakifanya, na niwatakie kila laheri. Karibuni sana. Kama kuna maswali mawili matatu, basi tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaendea. Karibuni sana. Nafikiri nyinyi nyote ni mashuhuda ni namna gani ambavyo tumekuwa tukiliendea hilo eneo. Tunafungia viwanja. Umeitaja Ruvu Shooting hapa. Ruvu Shooting ni mwathirika mmojawapo katika hilo eneo la viwanja. Tulifungia kiwanja chake tangu tunaanza ligi mpaka tunamaliza ligi, hakuwahi kurudi kuweza kucheza hapo, na bahati mbaya akawa ameshuka daraja. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo hatuna namna yoyote ya kuyatendea haki zaidi ya kuona kwamba viwanja vinakidhi matakwa hayo ya kikanuni, basi ni eneo hilo la viwanja. Kwa hiyo nikutoe mashaka tu kwamba msimu wa 2023 2024 michezo yetu ya ligi itachezwa katika viwanja vyenye kukidhi matakwa ya kikanuni, vyenye kukidhi takwa lile la sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Hayo mambo mengine kwamba kiwanja kiliruhusiwa baadaye kimefungiwa, yani kwa kweli kwangu mimi bahati nzuri mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, yani kila mtu anaona kama kiwanja hakifai hakifai, kama kiwanja kinafaa kinafaa. Yani hakuna namna ambavyo utafungia kiwanja alafu tena watu baadaye hususan waandishi wakatoka kwamba kiwanja fulani Kimeonewa ama namna gani. Bahati nzuri waandishi, vyombo vya habari, bahati nzuri wote waga wanakiri kwamba kiwanja kile kimefungiwa kweli, kimekosa hizo sifa za msingi. Kwa hiyo la muhimu ni kuungana mkono katika hii ajenda, kuona kwamba michezo yetu ya ligi inachezwa katika viwanja vinavyokidhi bila kujali kiwanja sijui kilifunguliwa kikafungiwa, kwamba lengo kubwa ni kutimia kwamba michezo yetu ya ligi ichezwe katika viwanja vinavyokidhi ule ubora ambao kanuni na sheria namba 1 inazungumza. Viwanja vyetu vingi ni vya natural, unajua kamati inaweza ikapita wiki hii kukagua, lakini baada ya siku 4-5 hapa, kama unavyojua mazingira tuliyokuwa nayo, kiwanja kikapoteza ubora. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa certificate kwa sababu kamati ilipita ikakagua, hata kama kiwanja kimepoteza ubora, kimepoteza matakwa yale ya kanuni na sheria, sisi tukafumba macho ili kiwanja kiweze kuendelea kutumika. Hapana, hata kamati kipita leo, refari pale akaenda akakuta kiwanja hakifai, hawezi kuendelea na mchezo, kwa sababu katika sheria 17 sheria mojawapo ama kanuni mojawapo inampa maamuzi pia mwamuzi kuweza kuendelea na mchezo ama kutoendelea na mchezo kama uwanja haukidhi matakwa yale ya kikanuni na sheria namba 1. Kwa hiyo wakati actually mchana huu ndo tulikuwa na kikao hiko tulikuwa na kikao hicho na wenzetu wa CAF ambao wanaandaa hilo shindano la Super League. Na miongoni mwa angalizo lao la msingi lilikuwa ni hilo kiukweli, kwamba baina ya hizo tarehe basi tuone namna gani ambavyo Simba wanaweza kuwa free na ligi yetu ya ndani. Na tuliwahinti kwamba tarehe ya Simba na Yanga tumeipanga hiyo tarehe 5. Kwa hiyo wakasema basi anyway wacha tuiwache mpaka pale watakapotangaza official ratiba yao hiyo ya tarehe, I mean wiki ya pili ya mwezi wa 9, and then tuone ni namna gani ambavyo kama itaweza kucheza hiyo mechi ama namna gani. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo mwisho wa siku, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa iko tayari, na tukawaambia miongoni mwa tarehe ambazo tumefix, kwa sababu ukitazama kwenye tarehe nyingi za michezo hiyo baina ya Oktoba na Novemba, unaona mechi za Simba zina TBA. Unaona mechi za Simba zina TBA kwa sababu ya kutoa hiyo room kwa ajili ya ushiriki wao kwenye hilo shindano. Kwa hiyo leo walivyotuambia kwamba ratiba yao rasmi wataitoa katikati ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ukazuka mjadala pale, lakini wakatuambia basi anyway wacha tuiache kwanza, and then wao watakapotoa ratiba yao, and then tutaona ni namna gani bora ambavyo tunaweza tukafanya. Kama mazingira yatakuwa yaruhusu, basi tutaweza kuona namna gani ambavyo tunaipangia tarehe. Kama mazingira yataruhusu, basi itachezwa katika hiyo tarehe.